Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran, Saidi Khatibzadeh amesema nchi hiyo iko tayari kufikia kile alichokiita mpango mzuri na mataifa yenye nguvu duniani, na kisha kuilaumu Marekani kwa kukwamisha mazungumzo ya kufufua mkataba wa nyuklia wa mwaka 2015. Katika hotuba yake aliyoitoa leo kupitia runinga, Khatibzadeh amesema hata leo Tehran iko tayari kurudi katika meza mazungumzo mjini Vienna kufikia makubaliano iwapo tu Marekani itatimiza ahadi zake. Wiki iliyopita Marekani ilisema inasubiri majibu kutoka kwa Iran juu ya kurudi kwake katika mazungumzo hayo ya Vienna bila masharti yasiyo na msingi, ikiwemo kuishurutisha Marekani kuliondoa jeshi la walinzi wa mapinduzi la Iran kwenye orodha ya kimataifa ya magaidi. Mkataba wa nyuklia ulionekana kukaribia kuafikiwa mnamo mwezi Machi, lakini kukatokea mkwamo juu ya suala la iwapo Marekani inaweza kuliondoa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu la IRGC kutoka orodha makundi ya kigaidi ambalo Marekani inalituhumu kwa kuendesha kampeni ya kigaidi ya kimataifa.